Mkoani Manyara wametakiwa kujiunga na mfuko wa afya ya jamii ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kiafya wawapo maeneo mbalimbali hapa nchini. Elia Kimani anaarifu kutoka mkoani Manyara.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Joel Bendera wakati wa utoaji huduma maalum inayotolewa na madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Wito ninaotoa kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, hebu tujitahidi watu wajiunge na bima ya afya. Bima ya afya ni kuku mmoja. Unauza kuku shilingi 10,000, unauza mikungu ya ndizi miwili.
Kwa upande wake, Dr. Ivena Mramba ambaye ni meneja udhibiti ubora kutoka bima ya afya makao makuu ameeleza kuridhishwa na mwitikio kwa wananchi kufika katika maeneo ya kutolea huduma hiyo maalum ambayo inataraji kufanyika katika mikoa yote hapa nchini.
Mwitikio kwa mikoa ambayo tumekwenda umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunategemea mkoa wa Manyara vile vile, kwa sababu umeonekana ni mkoa ambao una ukosefu wa huduma hii, tunategemea tutapata wananchi zaidi ya 600.
Hata hivyo, changamoto ya ukosefu wa vifaa ikawa ni kikwazo kwa madaktari wanaotoa huduma hospitalini hapo.
Mazingira ya kufanya kazi kwa hospitali yetu haya ni magumu. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo tunapenda sana vile, lakini mpaka sasa hivi havijapatikana.
Kwa hiyo changamoto inakuwa ni upatikanaji wa vifaa tiba na vifaa vya maabara.
Wananchi waliofika katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Manyara wakaeleza ya kwao.
Yao ni kwamba huduma mpaka sasa hivi inaenda vizuri, ila watu ni wengi wengi, watu ni wengi, watu ni wengi kidogo, lakini sio mbaya.
Huduma hiyo kwa mkoa wa Manyara inafanyika katika hospitali ya rufaa iliyopo katika wilaya ya Babati. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.